Mara wale vijana wakaja mbio mbio, wanawafokea mbwa wasinidhuru. Bingwiye likaginya, yani nyie mwacheni. Waliponifikia, kijana mmoja akasema, chu Masanja ngwanike, yani jamani Masanja mwanamke he. Masanja akajibu akamwambia, ngwanike winga yekunu, yani mwanamke ametoka wapi huku? Basi bwana, yule Masanja kijana mrefu na aliyejazia vizuri kabisa, rangi yake ya maji ya kunde iliyofifia kutokana na kanuni za wachungaji wa ng'ombe kuto kuoga mara kwa mara ili ng'ombe wakuzoee na kukuona kama mwenzao tu. Akachuchumaa ili anioji maswali kadhaa, akachomeka mkuki pembeni, akachuchumaa ili anioji sasa. Lakini ile kuchuchumaa tu ndiyo mashine yake na pumbu vikatoka ndani ya himaya yake ya kisuruali chake kifupi cha Kisukuma na kuning'inia pembeni. Nilitamani sana ule ududu wake uniingie kwanza. Nimeshawatafuta sana vijana kama hawa hapa kijijini na sijawapata, mpaka nafikia hatua ya kushare penzi na mama yangu mzazi. Kwa hiyo leo niliona kama bahati tu, nikajisogeza tu ili nichukue jagi la maziwa, lakini lengo langu nijifunue paja langu makusudi ili aone Masanja. Ghafla tu mbwa wakaanza kufoka kwa mbali maeneo ya kule nilikomwacha baba yangu akizitoa ng'ombe zetu kwenye kundi kubwa la ng'ombe za kina Masanja. Basi bwana Masanja akamwambia mwenzake, Gingwa pelage jagu ukalole usanga mtuni walange wangu wingwa, yaani Gingwa kimbia nenda kaangalie, ukimkuta mtu niambie haraka, umesikia? Yule kijana mwingine akajibu sawa, huku akitimua mbio kuelekea kule nilikomwacha baba yangu. Dakika kadhaa nilihofia, maana hawa vijana wawili walikuwa na silaha hatari za jadi, wakati baba hata kisu hakuwa nacho. Ile kuondoka tu yule mwingine nikajikuta namsogelea Masanja. Nilipompa mdomo ili anipe ulimi wake akakwepa. Nikaufuata tena mdomo wake, lakini bado akakwepa tena. Nikastaajabu sana. Basi ili kuokoa muda nikamshika ududu wake, hazikupita hata sekunde akanisukumia chini kana kwamba naleta ubishi vile. Kisha akanifunua gauni, akaona nguo yangu ya ndani, akatulia kidogo, akataka kuichana akashindwa. Sasa mimi nilitulia, wala hata sikutaka kuivua, nilitaka aendelee kuhangaika, maana alivyokuwa ananishika shika mapajani kwangu ilikuwa ni moja ya raha kubwa sana. Akiwa anaendelea kuhangaika na ile nguo yangu ya ndani, mkono wake wa kulia akaupeleka kiunoni mwake. Wakati huo mashine yake naiona imedinda vibaya sana ne. Ghafla tu nikaona ameshika kisu mkononi mwake. Basi kwa woga nikajiziba usoni, japokuwa sikupiga kelele. Nilijua kushtuka baada ya kuhisi kisu kimechomekwa kwenye papuche yangu kwa nguvu kama mti vile. Nilishtuka sana kwa ule mkito wa kitu kwenye papuche yangu mpaka nikagugumia, mama we! Nikatoa mikono haraka haraka usoni, nikachungulia kaniingiza nini huyu Masanja. Cha ajabu nilipocheki nikaona ni dudu lake lipo ndani ya papuchi yangu, huku yeye akiendelea kupiga push up juu yangu. Alikuwa anakita tu kama ajui mimi ni binadamu. Na pia papuchi ni kidonda lakini chenye utamu na sio maumivu. Masanja alionekana kuto kugonga muda mrefu sana, kama sio hajawahi kabisa kugonga, maana alikuwa akitweka balaa huku akiwa kanibana vilivyo hasa. Basi bwana, mwanzo sikutaka kumkumbatia kutokana na harufu yake kali aliyokuwa anaitoa. Lakini kadiri alivyoendelea kunitia dudu lake, nikajikuta nashindwa kujizuia. Basi bwana, nikamvaa mwilini mwake. Wote kwa pamoja tukaingia rasmi kwenye mpambano huo wa polini, huku mashahidi wakiwa ni majani na vingendele vilivyokuwa vikilandalanda pembeni kidogo na ule mto. Basi bwana, mara nikamsikia Masanja akianza kupiga kelele huku kanibana hatari mpaka pumzi ikakata. Akatoa ukelele, huwi nachana cho unene hii inyonsumba sana hii bwenge wai, yani uwi nakufa nakufa mie kuma tamu sana jameni we. Kisha akanimwagia mbegu kibao na tamu sana kama za punda, kisha akaendelea tu kunitia. Msikilizaji, kutokana na mwasho wa mbegu zake zenye kunukia nilinogewa, nikampanua msambaa ili ubo wake uingie vizuri kabisa. Mara yakafika yale mambo yake na sekunde chache akatokea mwenzake. Sikuona aibu, maana nilikuwa nipo katikati ya utamu na nilikuwa nikianza kulitafuta bao la 10. Mara yule mwenzake akamwambia Masanja, akasema, yo Masanja, uliponja ninage nane na wonje. Yani Masanja unamkura, nipe na mimi basi nionjepo kidogo. Basi bwana Masanja akamfokea akamwambia ni nyanako jagu kanyame jishoke kunu. Yani akamwambia pumbavu, nenda kaswage zirudi huku. Lakini mwenzake akaendelea tu kukomaa huku akitoa mgolole wake na ubo wake ukaonekana wazi kabisa. Woi, alikuwa na cross cock, yani zile mboo zilizopinda, iwe kushoto au kulia sawa tu. Nikaitamani sana, maana huwa anaisikiaga tu kwamba shughuli yake sio ya kitoto. Basi bwana, kwa kuwa nilijua yule Gingwa anamuogopa Masanja, ikabidi nitumie ujanja wangu mwenyewe ili tu naye anikule huyu Gingwa. Nikamsukuma Masanja kwa nguvu, kisha nikamlalia juu. Basi nikawa naikatikia viuno, huku Gingwa akiwa amesimama nyuma yangu akijisuguasugua tu dudu lake lililosimama kama nguzo ya umeme. Mara akapiga magoti huku akijifanya kulalamika, akamwambia Masanja, lekage nane na ponje uponja duvevechu. Yaani Masanja, niache na mimi basi ni mkule basi nikulepo tu bwana. Mara akawa ananishika makalio yangu huku akinishika mpaka mashavu ya uchi wangu ambayo yalikuwa yameloa vibaya mno na mbegu za Masanja. Zilikuwa zimebaki kama dakika kadhaa tu na mimi nikojoe. Ila tatizo ni kwamba uchi wangu ulikuwa umejaa utelezi wa mbegu za Masanja. Hivyo basi dudu lake likawa alinikuni vizuri kama mwanzo. Basi bwana, nilichoamua pale ni kuudaka tu mkono wa Gwita wa Gingwa, kisha nikamvutia karibu na makalio yangu ili ajue mwenyewe cha kufanya huko nyuma. Basi Gingwa akawa anahangaika, mara achomeke kichwa cha ubo wake kwenye papuchi yangu ambako kuna dudu la Masanja, mara aniguse tundu langu dogo la tigo. Basi bwana, hapo ndio akawa anazidi kunipagawisha ise. Utamu upo, yani nishakolea. Nikaushika ududu wake nikauchomeka kwenye papuchi yangu bila kujali kama kuna dudu jingine ndani yake. Basi wakawa wananikula kwa kupongezana, yani dudu zote zipo ndani yangu, ila mimi ndio naziendesha. Yani mimi nipo katikati, alafu nimechutama tu. Unajua papuche inabadili muonekano kutokana na jinsi wao ulivyokaa. Sasa nikawa nakatikia juu chini juu chini, nikipeleka nyonga juu, dudu la Gingwa linazingua wote breki.
Basi bwana, nikirudisha kiuno chini nakutana na mtwangio wa Masanja, nao unanipiga dozi ya maana. Ilikuwa ni raha sana msikilizaji, raha sana yani. Sasa katika hali isiyo ya kawaida, wote tukawa tunafika kileleni kwa pamoja, yaani dudu zao zikaongezeka ukubwa mara mbili, mpaka nikahisi papuchi yangu inachanika. Nikawa nalia kwa uchungu na utamu. Masanja akawa ananinyamazisha, akaniambia yo fumarage nsombone fumuragashi, yani nyamaza mlembo wangu, nyamaza we. Basi bwana, ikawa ni fujo sasa, maana nilikojoa lakini wenyewe bado tu. Na muda huo zile mbegu za Masanja na utelezi telezi vyote vilikuwa vimekauka. Sasa nikaanza kuhisi papuchi yangu ikiwaka moto, yani maumivu yakaanza kuzidi kuliko utamu. Hapo nikataka nichomoe uboo mmoja, lakini ikashindikana. Walikuwa wamepandisha mizuka balaa, wananikula kwa nguvu huku wanapiga kelele hovyo. Msikilizaji, uzalendo ukanishinda, nikaanza kulia huku nikimuita baba na kuomba msaada kwa yeyote aliye karibu. Basi bwana, nikawa napiga makelele, baba, mama, nabakwa mimi, nabakwa, naumia mimi jamani. Katika purukushani zile za kujitoa pale, ndipo Gingwa akakosea njia, badala ya kuingiza dudu lake kwenye papuche akaingiza kwenye tigo hapo sasa. Na kibaya zaidi, yeye alikuwa busy kunizuia mimi nisitoke kwenye himaya yao, hivi hakuangalia kabisa kuwa akachomeka wapi dudu lake. Alichojali yeye umeingia tu na joto anapata. Kwa mara ya kwanza niliingiliwa kinyume, nilihisi maumivu, nikazidi kulia msikilizaji. Yule Gingwa aliingiza dudu yake yote yote bila hata mafuta wala mate, hali iliyonipelekea nipate maumivu makali sana. Nikapiga kelele huku nikihisi nataka yani, maana ile cross kick au mboya ya kupinda ya Gingwa ukifika mpaka kwenye rectum ambacho ndio kituo kidogo cha mwisho. Kwa hiyo bwana, dudu lake likanivuruga vuruga. Sasa ilikuwa ni patashika, kamata shati chanika. Kutokana na tundu la tigo yangu kuwa dogo, maana halina uzoefu wa kuingiliwa, ilifanya dudu la Gingwa libane sana, hivyo hata kupiga makelele nikawa siwezi kabisa. Kilichoanza kunisaidia ni zile kelele zangu, maana Masanja akaona aioni dudu lake Gingwa kwenye uchi wangu ipo yake tu, alafu akimcheki Gingwa yupo kukata viuno akionyesha wazi kabisa kuingiza na yeye. Akaanza kujiuliza, je, kaingiza wapi huyu? Ndipo nikamsikia Masanja akimuuliza ndugu yake, amauveve Gingwa ule mponja kurushindo ule na masala nyaneve. Yani akamuuliza, unamkura mpaka huko wewe, una akili kweli wewe? Lakini Gingwa alikuwa yupo spidi sana, mpaka tigo yangu ikalainika, nikaanza kuhisi utamu kwa mbali na mzuko wa kukojoa ukawa unaninyemelea. Gingwa akamjibu akamwambia, ko kanyadu lushindo lushindo ke. Basi bana, spidi ikawa ile ile, na muda huu Gingwa alikuwa anataka kukojoa. Hapo ndipo nikapeleka mkono wangu ili nichomoe dudu lake, lakini hile nagusa tu akanitoa mkono wangu kwa nguvu. Niliporudisha kucheki, nikashangaa kuona vidole vyangu vina damu, na hapo ndipo nikagundua nimeumia tigo yangu. Da, uboo wa Gingwa ulivimba.
Na ulikuwa tayari kwa kumwaga tindikali. Sikutaka nimwagie tindikali kwenye tigo maana atanipa nyege. Nikawa nalalamika, nikapiga makelele, nikasema Mungu walau asikie sauti yangu. Lakini ghafla tu nikawa naitwa. Baba akaniita Koga Udegwaga, yaani anasema Kogwa uko wapi? We Kogwa usikie? Basi bwana, baba alikuwa karibu kabisa, ila nikachuna ili wanikojolee kwanza wa vijana, maana nikiitika tu kila kitu kitaharibika. Nikaulegeza mwili wangu ili mashine zao ziingie vizuri, kisha nikawa najisugua kisimi changu haraka haraka huku natetemeka, maana naliwa nyuma na mbele kwa mpigo mixer, yaani kujisugua kisimi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kupatwa kwa nyege siku hiyo. Mara nikaanza kukojoa mimi, na hapo ndio ilikuwa kimbembe, maana yule anayenifila nilitamani aingize hata mguu. Na hapo ndipo nikaamini kwa nini mashoga huwa wanasumbua wanaume wakitaka wafilwe hata kwa gharama zao. Jamani, mkundu una nyege mbaya. Nikawa nagugumia pale, ashi tamu nifile basi, na mkawa nawambia chukua mkundu basi wako huu, mama we. Nilipiga kelele huku nikimkojolea ovyo ovyo Masanja wa watu pale chini. Nikazungusha makalio yangu huku mkono mmoja nimemshika Gigwa na kumvutia kwangu ili anifile vizuri tu bila woga. Oh, nashiga nashiga wi nashiga. Yani ilikuwa ni sauti ya Gingwa aliyekuwa akifika kileleni ndani ya tigo yangu, wala sikujali kabisa. Ndio kwanza nilimbongelea vizuri. Huku chini Masanja naye akaanza kupiga yowe, lakini katika hali ya sintofahamu aisee, baba alitokea ghafla na kumchapa fimbo ya shingo Gingwa, ikampelekea mpaka chini, huku dudu lake akichomeka kwa nguvu toka ndani ya tigo yangu. Kwa kuwa alitoka ghafla bila utaratibu, ikawa ni sawa na kutikisa soda au pombe yoyote alafu ukufungua ghafla. Majibu unayokutana nayo sasa, ile kuchomoa tu mbio fyompo, na mimi nikarusha